Mdogo wangu Niffer kitamramba, yaani kitamramba. Mmeona kwanza katoa dukuduku lake. Dukuduku langu ni wanaume hawa ambao wahudumiwa wanawake. Jamani, katika wanaume ambao ni mabaili, Ally Kamwe mwekeni namba moja. Yaani akiombwa hela anakimbia. Kwa hiyo kama lile jambo alikuwa analilengesha kwa Ally Kamwe. Mimi nilisema nyewe mnaanza mapenzi vizuri masiara masiara, alafu tutakuja sisi mtaachana, tutachambua, mtaanza kutuchukia. Penzi ya jamaa za masaa 24. Yaani wameonekana tu wameshikana mkono mara moja. Hapo hapo kesho yake inatangazwa. Tangazo tangazo. Hili penzi napenda kutangaza kwamba limevunjika. Jamani. Yaani penzi halina masaa 20. Yaani ndio wamekutana sasa, wamesema ngoja hata tushikane mkono tufanye show off. Baada hapo limeisha kabisa. Mimi nikakaa nikajifikirisha, nikasema mimi kwa umbea kwenye kujiongeza, hebu nijiongeze kidogo. Hawa hapa sio kwamba Ally Kamwe na mwanamke mwingine ameshaliamsha huko, ameonekana yuko karibu na Niffer, wameshatibuana, ndo anakuja kujifanya wanakanusha kwamba sio wapenzi. Au jamani, kwani hapo Niffer naye apunguze miemko. Asante Angel. Umeshamaliza. Ushamaliza. Sasa kwenye penzi ambalo niliona halina maisha ni hili hapa. Hatukutaka tu kuongea, tulisema ngoja tuangalie mwisho wao ni wapi. Lakini penzi lilikuwa lina maisha kwa sababu kumpenda Niffer, Niffer hahitaji mwanaume ambaye ataonewa huruma. Yaani Ally Kamwe alikuwa anajiingiza kwenye kina kirefu. Wewe una ndo kama mwenyewe alisema pale. Wewe unampenda mwanamke ananunua gari la milioni 140 cash. Jamani, sio kidogo kidogo, kalipia cash gari la milioni 40. Wewe utampa nini? Wewe utampa nini? Kwa hiyo nilijua kabisa hii penzi halina future, halina mwelekeo. Yeah, Niffer naye amekuwa addicted sasa na kutrend. Mbona account yake akiposti vitu vyake vinaenda tu bila hata kuingiza trending ya wanaume. Lakini mimi sitaki kumlaumu Niffer kwenye kutafuta mtu wa kumpenda. Jamani, dada yetu naye yule anazeeka, anahitaji apate mwanaume. Kwa hiyo yuko katika kutafuta yupi ataweza kuwa naye. Kwa hiyo tusimlaumu sana. Ni wakati wake wa kutafuta mwanaume. Mimi mwenyewe natamani Niffer awe na best couple, nishambikie. Gari kasema ni milioni 700. Wewe nawe bwana we Chodo. Hapa tuko watu wazima Chodo. Chodo tuko watu wazima hapa. Kwa kila mtu akisema tu unakubali. Wewe unajua gari la milioni 700 wewe. Kwa hiyo gari lile halizidi milioni 50. Tanzania hii kulinunua halizidi milioni 150. Ununue jipya makaratasi, ulitoe China mwenyewe, ulifanye nini kukuruka uwezavyo, alizidi milioni 150. Mwenetu. Tunachompongeza ni kwamba ni binti ambaye ni kweli anapambana. Yaani Niffer anapambana, vitu vyote anajiundia mwenyewe. Sasa mwanaume akija atanunua nini jamani? Niffer naye punguza spidi bwana. Wewe kila kitu unanunua mwenyewe, kila kitu ushamaliza. Sasa mwanaume anakuja kufanya nini? Kwa sababu wewe sasa hivi unatakiwa uwe kama queen, uishi, usubiri kufanyiwa. Sio eti mwanaume ambaye anatakiwa kumpenda Niffer, kwanza awe amekamilika, ana nyumba ya kuishi. Kama hana nyumba ya kuishi, awe anaishi Oysterbay, Masaki, Mbweni, Mikocheni, Mbezi kwa Zena. Huishi maeneo hayo my dear, Niffer umwafodi. Sio unaishi Mbezi kwa Zena sehemu za vichochoroni, a a. Yaani ni mjengo na gorofa maana, kwa sababu mwenzako anaishi nyumba Masaki. Sasa Masaki kodi shingapi? Kwa hiyo unapotaka kwenda kumwanza mahusiano na Niffer, hakikisha umekamilika kila sekta my dear. Usiende pale afu ukaanza kutulalamikia, oh bwana mwanamke hajatulia. Ah ah. Unatakiwa uende una akili zako timamu. Yes, kamjenga sikajenga ile nyumba ya mama yake. Yeye yeah, amepanga. Sasa unaenda mwanamke ana frame kubwa tu, kana duka Sinza. Anakaa Masaki, ana gari tatu. Niffer nayo punguza spidi. Ana miaka 26 sijui 27. Punguza spidi. Unataka kweli mwanaume akuoa, punguza spidi. Kwa sababu hakuna anataka tu mastaa ile ya trendi. Hakuna. Lakini ile ni moja ya kuwa shabiki. Mimi kuwa na ukaribu na Ally Kamwe is not an issue, lakini wangeelekea kwenye mapenzi nilisema tu kabisa hii penzi alitoboi. Kwa sababu kuna mmoja atakuwa kiredio hapa atakuwa anaonewa huruma.
Favor anasema 26 big no, hata kama ana miaka 20 30, lakini kwa umri wake kuwa ameachieve vitu vyote hivyo, ndugu yangu, mwanaume anatakiwa aje ana akili timamu. Sasa mwanaume mwenye akili timamu ambaye anaweza kumuoa tayari ana maisha yake, yaani ni wachache sana. Unakuta mwanamke ana kampuni fulani ana nini, tayari unakuta ana mwanamke nyuma. So ili kumpata mwanamume ambaye amekamilika, labda ameanza kampuni yake nafanya vizuri, hana mke wa kuoa na hawawagi mtu ambaye tayari ameshajua ana focus na biashara zake, ana focus na kampuni yake. Hawawagi tu watu wa kutania ukubwani, wanaangalia mapenzi yao, ma first love huko, ana research nyuma. Sasa Niffer ana safari ndefu, sijui ataenda wapi mdogo wangu yule. Umri nao unazidi kwenda, umri unazidi